Samia, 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 Samia.
Kwimageni lugano bahoni nyenye monela mmona mai keja mwecho muona uwendo muona siatogome. Kwimageni lugano shimtase Mulungu ya mdime ya mlugute goyatogome makulu. Kwimageni lugano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na wiwa wingi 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 wa shukurani kwa heshima kubwa uliotupa sisi. Haijawahi kutokea toka tupate uhuru kupata maendeleo makubwa kama haya katika miaka yako hii utawala. Mheshimiwa Rais, umelibadili eneo hili lililokuwa limekaa pembeni na kuachwa. Umewapa matumaini watoto, umewarejeshea heshima kina mama waliofariki, lakini zaidi umetufaa sisi sote. Sio daraja hili tu. Mheshimiwa Rais, usiwaone hawa watu wengine wanatoka kwenye milima ya Ukaguru. Kule umewapelekea kituo cha afya cha shilingi milioni 900. Na Mheshimiwa Rais, ungekwenda kule ungeona makaburi ya wanawake waliokufa njiani na kuzikwa kwa sababu hawakuwa na hospitali. Lakini kule Uponela, Mheshimiwa Rais, unawapelekea shule ya sekondari milioni 528 itakayosaidia watu wote wa milima ya Ukaguru, wa Kilosa na Gairo. Umetupa heshima sana. Hapa penyewe Berega, Mheshimiwa Rais, shule ile pale bilioni 1 milioni 300, form 1 mpaka form 6, form 1 mpaka form 4 ni shule ya kata, form 5 na 6 ni shule ya high school. Wanafunzi wote wa Berega, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanasoma shule ya Mabula. Mto huu ukijaa hawawezi kuvuka. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa shule ya sekondari ya Mwandi milioni 528. Wale watoto wako ng'ambo ya mto na wenyewe mvua ikinyesha hawawezi kwenda. Tunakushukuru kwa kituo cha afya cha Nhembo milioni 700. Kituo kile cha afya kinahudumia vijiji vya Kilosa na vijiji vya Gairo. Umetusaidia sana Mheshimiwa Rais. Ukienda Maguha umetupa shule mbili, shule ya sekondari ya kata ya Maguha milioni 450 na sasa shule ya sekondari ya Amali milioni 528 laki 993. Mheshimiwa Rais, tuseme nini? Umeanza kutufungulia mabarabara katika eneo hili ambalo kwa kweli lilikuwa limezingirwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, shukrani yetu sio daraja tu, lakini mengi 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 uliyofanya katika kanda hii ya kaskazini ya eneo hili ya kata sita. Tutakwenda kwingine na mengine nitayaeleza zaidi zaidi. Tuna kituo cha afya cha Magubike ambacho baba wa taifa alikijenga mwaka 66. Kilikuwa kimechakaa. Tumejenga kituo kipya kabisa kwa milioni 380. Leo pale Magubike pana vituo viwili vya afya, cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere na cha wewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa umetupa ambulance milioni 170 na tumeanza huduma ya upasuaji. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa kuja hapa. Hawa watu huwa hawatoi zawadi, wana kitu wanakiita sindila. Akija mndewa mtu mkubwa wanampelekea kikapu cha unga. Kwa hiyo leo wamekuletea ng'ombe 6 wa milimani. Ng'ombe 6 wa milimani na mbuzi wawili. Hawa ng'ombe wa milimani ukiwatazama unaona wadogo, ili waweze kuhimili mazingira ya milima. Na sisi tumeona tusikuletee ng'ombe uliowazoea, tulete ng'ombe kutoka milimani. Na wametembea muda wa saa 5 kushuka katika milima ya Ukaguru kuja kwako mama. Tunakushukuru sana sana sana. Hapa tuna maombi mawili. Moja, Mheshimiwa Rais, vijiji vingi havina barabara, watu hawa ni wakulima. TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu mwingine maarufu hapa ni Engineer Seif. Amefika hapa mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Mtu amejaliwa unyenyekevu usio kwa kawaida. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais fedha kwa ajili ya barabara kuzifungua, lakini tunatamani sana pia Mheshimiwa Rais, tuna kituo cha World Vision kina majengo machache, tungependa yaongezwe ili tuwe na chuo cha maendeleo ya wananchi Berega, yani FDC Berega, ili iweze kusaidia kutoa ufundi mbalimbali na mafunzo mbalimbali, na hasa kwa ajili ya wasichana na pia wavulana. Mheshimiwa Rais, Tunakushukuru sana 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 kwa kuja. Samia, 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 Samia. Kwimageni Lugano.
Makofi mengi kwa mbunge wetu Profesa Kabudi. Kilosa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kwa heshima na taadhima namkaribisha Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Alafu